Nitaanza na moja moja. Mojawapo ya hoja iliyojitokeza ni tulipoweka tu kwenye mtandao orodha ile ya waajiriwa, ilikuwa ni mwalimu mmoja anaitwa Benjamin, huyu anaitwa Mwalimu Abdalla Leonard Shonde, ametokea mara 196, kwa maana kwamba alitokea kwenye kurasa zote 196. Kwa hiyo na hiyo ikaleta maswali mengi kwamba kwa nini, na jina lile lilikuwa linatokea kila jina la kwanza kwenye kila ukurasa, lakini akawa anaenda shule hiyo hiyo moja. Kwa hiyo tulifanya marekebisho siku hiyo hiyo, kwa siku hiyo tarehe 27 Novemba 2020 kwenye mtandao kwa kurekebisha jina hilo ikaonekana kwenye ukurasa wa kwanza tu, maana ilikuwa ndio jina la kwanza. Kwa hiyo sasa mkiangalia kwenye mtandao mtakuta kwamba jina hilo halijirudii tena. Na kilichotokea ilikuwa ni matatizo ya kiufundi wakati wa kuandaa majina hayo, kwa maana formatting kwa ajili ya kuweka kwenye mtandao, ili kuhakikisha kwamba kuna ile vichwa vya habari kwa kila column. Kwa hiyo walivuta ile vichwa vya habari, lakini ikawa imevuta na ile jina la kwanza kuliweka kwenye kila ukurasa. Kwa hiyo ndio hasa sababu ya jina hilo la Abdalla Leonard Shonde kujirudia katika kila kurasa. Kama nilivyosema, tumesharekebisha tatizo hilo. Lakini kingine ni kwamba jina lile kujirudia mara 196 halikuchukua nafasi za watu wengine, ile orodha ambayo tulikuwa tumetarajia. Sio kwamba labda ilipunguza baadhi ya watu ambao walitakiwa kuajiriwa, isipokuwa iliongeza tu idadi. Iliongeza idadi ile ambayo tulikusudia kwa mara 195, kwa maana 196 ukitoa ile nani ya kwanza, ukurasa wa kwanza ambako alitakiwa aonekane. Kwa hiyo hilo tumesharekebisha, lakini kwa vile inaendelea kuulizwa tumeona kwamba tulitolee ufafanuzi. Na alikuwa anaapia lakini anaenda shule ile ile. Kwa hiyo katika hali ya kawaida na orodha iliyokuwepo kabla maandalizi kuwekwa kwenye tovuti, jina lile lilikuwa halijirudii kwa sababu orodha yenyewe imeandaliwa kwa alphabet. Kwa hiyo isingewezekana jina lile na pia kwenye alphabet zingine bila waliokuwa wanaandaa ajira hizo kuliona. Kwa hiyo ni matatizo tu ya kifundi ambayo yalitokea wakati wa kupandisha au kuandaa orodha hiyo kwa ajili ya kupandisha kwenye mtandao. Lingine ambalo lilijitokeza, kuna mwalimu mmoja anaitwa Benjamin Daniel Bilali alionekana kupangiwa shule binafsi ambayo ni shule ya mwalimu Tutuba kule Kibondo. Huko nyuma tuseme serikali huwa ina makubaliano na baadhi ya shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum, kwa mfano wanafunzi wenye ulemavu, kwa ajili ya kusaidiana, inakuwa na mkataba kwa maana memorandum of understanding kwa ajili ya kusaidiana katika shule hizo ambazo zinachukua wanafunzi wa mahitaji maalum. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukakuta kwamba zingine zinamilikiwa labda na taasisi za dini au watu binafsi. Shule moja hapo nitasema kwa mfano wa Buigiri ambayo iko hapa Dodoma, ni shule ya kanisa, lakini serikali pia na yenyewe inasaidia kwa sababu inachukua wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini tumefuatilia kwa shule hii, kuna taratibu zilianza kushirikiana na serikali kwa maana shule ya sekondari Tutuba, Mwalimu Tutuba kule Kibondo, lakini taratibu zile hazikukamilika. Kwa hiyo kupitia kwenye mfumo nadhani shule hii ilichukuliwa, ilipangiwa mwanafunzi kwa bahati, amini mwalimu kwa bahati mbaya, lakini tumesharekebisha tatizo hilo na mwalimu huyu ambaye ni Benjamin Daniel Bilali tumeshampangia shule nyingine, shule ya sekondari Malagarasi katika halmashauri ya wilaya ya Kibondo. Tuliona abaki katika wilaya hiyo hiyo ili kutopunguza idadi ya walimu ambao wamepangwa katika shule ya sekondari Malagarasi. Na hata hivyo, kama tulivyosema wakati tunatoa taarifa Ijumaa, ni kwamba uhakiki unaendelea na hata watakapoenda walimu watakaporipoti kwenye halmashauri wataendelea na uhakiki. Kwa hiyo tatizo hili pia lingeweza kugundulika na halmashauri wakati anaporipoti kule, lakini tumeshalirekebisha sasa, tumempangia shule ya sekondari Malagarasi. Kwa hiyo tatizo hilo limeisha.
Lakini lingine ambalo lilitokeza ni kuonekana kwamba kuna wahitimu waliomaliza kidato cha 4 mwaka 2019, lakini wako wengine wa 2018 na wengine 2017 na kwamba wamepatiwa ajira. Kilichotokea, hayo ni makosa ambayo yalitokea kwa waombaji wenyewe, ile namba ya mwisho kuonyesha 2019 badala ya mwaka halisi waliomaliza kidato cha 4. Na kama tulivyosema, ajira hizi zimefanyika kupitia kwa mfumo. Kwa hiyo ulikuwa sio rahisi, mfumo ule ulikuwa hauruhusu kuedit au kufanyia marekebisho namba ile ya utambulisho ambayo imeingizwa na muombaji. Kwa hiyo kilichofanyika baada ya kuwa tumeona kwamba kuna miaka hiyo 2019, kuna 2018 na 2017 ambao katika hali ya kawaida haiwezekani kwamba mtu awe amemaliza 2019 lakini amesoma tayari labda amehitimu degree. Kwa hiyo tulihakiki maeneo mengine, kwa maana cheti cha kuzaliwa, vyeti vya kumaliza kidato cha 4, kidato cha 6 mpaka shahada, na kugundua wote hao kuonyesha kwamba walikuwa wamemaliza miaka ni makosa tu. Kwa mfano kuna huyu mmoja ambaye ni mwalimu okay. Kwa mfano kuna huyu ambaye anaonekana alimaliza 2019 kidato cha 4, tulipokuja kuhakiki actually amemaliza 2013 kwenye cheti cha form 4, alafu amemaliza form 6 2016 na kadhalika. Na hata wale 2018 tuliendelea kuhakiki pia kuona kwamba walikosea tu kuweka ile namba ya mwisho baada ya kuweka mwaka wa kumaliza form 4. Kwa mfano wewe aliyemaliza 2013 wakawa anaweka 2019 au 2018 au 2017. Lakini cha muhimu ni vyeti vile sasa ambavyo wameambatisha baada ya kuwa vimehakikiwa physically, vilionekana kwamba ilikuwa ni makosa, lakini kwa vile ile ilikuwa ndio namba ya utambulisho wa waombaji kwenye mfumo, mfumo ulikuwa hauwezi ukafanya marekebisho ya namba zile ambazo zinawatambulisha waombaji. Kwa hiyo niseme tu kwamba hakuna mwalimu aliyepangiwa kazi ambaye amemaliza kidato cha 4 2019, lakini pia hata 2018 na hata 2017, na uhakiki huo tumeshaufanya, tumeona kwamba viko sahihi.